Yanga kindakindaki lakini hawezi kuongea. Kwa hiyo ana maumivu makali yani.
Maumivu gani?
Tupe kidogo. Mwalimu
Sasa swali gani hilo?
Mmemwonaje mwalimu wenu mpya?
Kakoroga, hamna kazi hapa.
Usiongea. Kimya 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 kimya.
Mwache aongee. Mwache aongee. Matokeo ya kuumiza kabisa kwa wananchi. Ongea dada.
Mwalimu katuharibia, huyu mwalimu katuharibia.
Unaona shida ni mwalimu.
Pole kwanza, pole kwanza, pole sana.
Sio wachezaji.
Kwani timu yenu haiwezi kufungwa, si ni mchezo wa mpira miguu?
Mara tatu mfululizo nyumbani. Hamna mwalimu.
Imekuumiza sana kufungwa mara tatu mfululizo. Shida nini? Kwa hiyo sasa kitu gani ambacho unamshauri mwalimu na uongozi?
Yeye ni mwalimu, kwa nini asiwaongoze wanafunzi wake vizuri? Anatuharibia.
Kwani wewe unaona amekosea wapi mwalimu?
Jamani, naomba nilipite.
Kwa hiyo kitu gani unamwambia Engineer Hersi? Engineer Hersi unamwambia nini mpaka sasa?
Pole jamani, pole.
Mtakiwa sikilizeni basi, mtaki kufanya hivyo basi inatosha. Enough is enough. Sawa. Mwacheni tu, mtu ameumia kutokana na matokeo basi. Wewe ni wapole basi. Waandishi wa habari msiwe hivyo basi. Msiwe hivyo, inatosha.
Pole pole baba, pole. Pole pole. Twende nyumbani, twende nyumbani.
Sio
Tuzungumze kidogo ndugu yangu, tuzungumze kidogo.
Hapana. Hapa tunaingia kwenye gari.
Mtazamaji, huyu ni shabiki ambaye analia. Yeye anasema kwamba kocha amefeli kuelekeza, kwamba hajawaongoza vizuri. Analia kwa hisia. Ana hasira kweli kweli, lakini ndio mchezo wenyewe. Anasema hawezi kuongea.
Songee.
Kuna rafiki yake karibu anamkataza kwamba asiongee, lakini yeye alikuwa anatamani kuongea.
Pia Gamondi umelimisa.
Sawa. Usiongee chochote.
Toa dukuduku dadangu. Pila Gamondi lile.
Mbona umepoa? Haujafurahishwa na matokeo?
Sijafurahishwa na matokeo.
Kwa nini?
Kwa nini?
2-0 nyumbani. 2-0 nyumbani.
Mtani wako lakini.
Ndio mtani wangu.
Imekuuma.
Imeniuma kweli, sio uongo. Nitegemea hata aweke hata kati kule akapambane.
Na kesho mnatua nyinyi hapa.
Sisi kama kawaida. Wewe wenyewe unajua. Vijana sisi hatuna wazee kama hao. Kwa kweli nimeangalia wachezaji wa Yanga.
Choa yupo Mzize.
Hapana. Sijaona umuhimu wa wale kuwepo. Hawa waliokuwepo walikuwa wakubwa, walikuwa wazuri, wanajua mpira. Lakini ndio hivyo, sijaelewa kabisa.
Kwa Yanga hii vipi?
Kwa Yanga hii Yaani imeoza, kiufupi imeoza.
Imeoza. Maeneo gani ambayo Yanga imeoza?
Gamondi ameondoka na siri nzito. Gamondi ameondoka na siri nzito.
Uone ni mapema sana kwa sababu Ramovic ndio mechi yake ya kwanza ya klabu bingwa.
Huyu Ramovic anakuja kumharibia jina tu. Hii sio timu tena hii. Yani
madhaifu yalikuwa toka zamani.
Hapana, imeanzia hapo kati mechi mbili tatu hapo.
Azamu na
kwanzia sio Azam kwanza. Amecheza na nani baada kabla ya Azam, before Azam? Na nani?
Hiyo sikumbuki vizuri, tuendelee.
Baada hapo na Azam na Tabora ndo kabisa kila kitu ikaonekana.
Prince Mpumelelo Dube aliyekabidhiwa hii mechi na kupewa jina la Prince Dube.
Bana, mimi mpira naojua. Dube amepambana vya kutosha. Yaani amepambana, ila ndio hivyo wanamkaba sana. Amepambana. Au mtaka afe uwanjani ndio.
Unafikiri timu ya Yanga imefeli wapi kwa jinsi ulivyoona mchezo?
Nilivyoona mchezo imefeli kwanza kwa kipa kabisa. Kipa ndio tuanze kwa kipa. Kipa ameanza kuiua hii timu toka majuzi.
Kwani kafanya kosa gani?
Mipira magoli yote aliyofungwa naona kama alikuwa na uwezo wa kusovu. Diarra tunayemjua sio huyu. Na huku mbeleni tena kina Dube wanasema wamefungwa, sio wamefanyaje, sijaelewa. Maana magoli haingii, basi ukifungwa funga. Haya,
Kwa jinsi unavyomuona mtani wako, nafikiri anaweza akatoka hatua ya makundi akasonga mbele.
Yaani mimi naona kama imeishia hapo.
Mechi moja tu.
Imeishia hapa kwa sababu atakuwa anapigwa tu. Kule atapigwa nyingi. Yaani sielewi. Yaani mimi naona imeishia.
Haya, wewe kesho na wewe una mechi, unasemaje, utatoboa?
Kwa kweli nitatoboa kwa sababu kwenye
Sema anatembea media zote, kocha afukuzwe, hatumtaki, ajui maamuzi yake, ajui Yani matatizo matupu.
msikilize kwanza.
Nyote mmeona kitu alichokifanya kule ndani. Kweli sisi wa kufanya.
Sasa kwani kocha alikuwa na shida gani?
Kocha hajui maamuzi, watu wanasingizia wao ndio mechi yake ya kwanza. Basi angeomba hata game basi ya kirafiki, hata ligi basi aanzie. Mnakuja kumleta kwenye mechi za klabu bingwa kama hizi jamani kweli?
Sasa unamlaumu kocha, unalaumu uongozi?
Hafai bana.
Ngoja.
Huko Jerumani arudishe huko huko.
Sasa Unafikiri kakosea wapi?
Bora hajachezesha Jerumani anakuja huko. Mimi nitampigia karibu tu saizi afukuzwe. Inatosha. Inatosha, naomba niondoke hapo.
Kwa hiyo hutaki kuzungumza kabisa. Sasa
Fanya mambo yako wote
Ngoja tuzungumze kidogo.
Fresh vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Umeonaje mchezo? Mchezo umeonaje?
Marede. Marede au mchezo gani?
Mchezo wa mpira.
Mchezo wa mpira upo kesho.
Kwa leo haikuwa mpira.
Leo.
Kwa hiyo ulikuwa umekuja kuangalia leo.
Niongeshe Kiarabu basi.
Hebu ongea Kiarabu tu.
Hamsa. Salasa. Wahida. Mimi Mwarabu sasa unakuja kuna mchezo wa mpira.
Haya basi tuachane na hayo. Umeona mtani wako alivyocheza.
Njoo mke wangu.
Unafikiri amekosea wapi?
Nani?
Mtani wako amekosea wapi nafikiri?
Hajakosea sehemu, ni mchezo wa mpira. Mpira ukikosea mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa, kakosea kaadhibiwa. Kesho waje na wao kama tulivyokuja sisi.
Vipi na ninyi kesho mkipasuka?
Nani?
Ninyi.
Unaona namba yako ya simu unipe?
Ipo nitakupa.
Mimi kesho nashinda goli 2 kuendelea.
Ukipelea?
Nikifungwa njoo chukua 10,000, chukua namba yangu ya simu.
Haya tutaichukua. Hebu tuanzie hapa. Leo ilikuwa ni siku ya Dube. Kwa jinsi ulivyomuona. Unaona Ilikuwa ni siku ya Dube.
siku ya nani? Simjui.
Prince Mpumelelo Dube humjui?
Simjui.
Mtu ambaye alikuwa anawafunga kila mara akiwa Azam.
Akiwa?
Akiwa Azam alikuwa anawafunga hata kusinzia.
Kina nani?
Manula ndani hata akiwa uwanjani.
Manula yenyewe simjui.
Ha?
Mimi na Pimpin Kamara.
Kwa hiyo unaona kesho mtatoboa?
Natoboa? Mimi nashinda sio kutoboa.
Haya basi utashinda kwa ngapi?
2 kuendelea, nimekwambia nikifungwa chukua 10,000 yako. Mama yangu alipolala kaburini nakwambia.
Kweli?
Wewe chukua namba yangu ya simu mimi nakwambia. Chukua namba yangu ya simu. Mimi nakupa 10,000.
Simu haipo karibu. Ila nitakutafuta kesho. Usinikimbie kesho eh?
Nikukimbie vipi wakati mimi nakwambia?
Haya sawa.
Nikifungwa mimi nakupa hela. Kama unaye namba yako itaja.
Haya 07. Ndo alipigwa na Msuva.
Nani?
Unamsifia kwamba kama ni golikipa mzuri alipigwa na Msuva.
Pale hajapigwa. Baada ya kupata aibu sana tukaomba tukuongezea muamala baba achia. Sasa unafikiri sasa tuna akili.
Weka namba.
Mimi nataka nikupe namba afu kesho unitafute. Mimi nakuja hapa mapema tu. Hapo nitakupigia simu, wewe taja namba yako.
Nini si wale Wale Mauritania wale Wadigo tu wale wa Tanga, wala hakuna shida. Tutawafunga. Mimi nakuhakikishia kaka. Na mimi nataka nifanye utaratibu nitafute passport niende. Tutawafunga wala hamna shida.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante.
Asante.
Kwa hiyo unamtoa Duke Abuya unamwacha Dube ndani. Toa Dube, ingiza Chama. Sawa.
Tumeona wakati anafanya sababu akataka kumtoa Pacome Zouzoua mkapiga makelele.
Tulikataa, tuligoma uwanja mzima. Unamwacha Zikia ambaye Zikia hajitambui mule ndani anazurura zurura tu. Anatuachia Zikia zurura zurura mule ndani. Sisi tunaumia blazo, jua tunalipa tiketi zetu za hatari.
Kwa leo umekosea wapi mpaka amekula chuma mbili?
Kocha na mipango hana. Kocha mipango naye hana. Wewe kocha, hii Yanga timu kubwa sio timu ndogo hii.
Wafanyeje sasa?
Anakuja kujaribu kwenye timu hii Yanga sio timu kujaribu jaribu. Hii Yanga itamshinda Krismasi afiki.
Lakini si wachezaji wenu hao.
Anajaribu kocha, anajaribu. Anajaribu jaribu Yanga anajaribu mjomba. Yanga sio timu kujaribu.
Lakini ni mechi yake ya kwanza basi.
Mechi ya kwanza ndio nini mjomba? Yanga timu kubwa. Makocha duniani wakubwa wote kwenye mechi ya kwanza lazima perform vizuri. Wewe juzi mwana kocha Manchester ametoa sare lakini kuna kitu kimeonekana hajafungwa. Wewe kocha mechi ya kwanza unafungwa. Kocha gani anafungwa mechi ya kwanza duniani?
Kwani viongozi walikosea kumwacha Gamondi?
Gamondi mipango alishaishiwaga muda tu. Gamondi mipango alishaishiwaga. Wewe kocha gani timu ilishamshinda muda mrefu? Gamondi timu ilimshinda. Sisi Yanga sasa tulipofikia, kocha wote Afrika akitaka kuja Yanga, anakuja timu ambayo hii timu Yanga sasa hivi imekatika ni mikubwa kuchukua kombe la kafu. Leo tunarudi sana nyuma. Kwa hivyo kama kaja robo finali, leo tunarudi sana nyuma. Unaanza na moja. Ibenge anakuja anakupiga nyumbani, utamfunga nani sasa nyumbani? Mechi jana Mwarabu. Mwarabu atakuacha Mwarabu. Mwarabu hawezi kukuacha tena mjomba. Kule kwake. Kule kwake Mwarabu hawezi kukuacha. Hii shughuli ishaisha. Mechi mbili una point.
Kwa hiyo hamna matumaini ya
hatuwezi kutoboa. Makocha kujaribu jaribu.